Na usiegemee kiti cha mbele, kwa sababu usingizi utakujaribu wakati huo wote. Haleluya! Watu wamechoka kweli kweli. Nina furaha kusimama mbele zenu. Bwana amenipa kibali kwa mara nyingine tangu tulipokuwa pamoja kwenye Christmas. Ni miezi 6 sasa imepita, na kuna wengi tulionana wakati huo hatunao tena, lakini wewe na mimi Bwana ametupa neema, tunavuta pumzi bila kulipa kodi. Kwa hiyo tuna utukufu ambaye ametuleta pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama alivyosema mchungaji, amenisaidia kutaja jina langu. Ni mchungaji wa kanisa la Bethany Christian Church pale Tanzania katika jiji la Tanga, na niko hapa Marekani katika shughuli za kielimu. Ni mwanafunzi katika maarifa mbalimbali. Nawashukuru wote wanaoniombea na kunitakia afya njema. Kienda Tanzania kuna nafasi, tupigie simu, usishindwe na pa kupumzika ama kulala, iwe ni Arusha, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Kigoma, iwe ni wapi, kote nina watoto wa kiroho watakuhifadhi na utakuwa salama, usije ukaingia mikononi mwa vibaka wa kiroho, maana kuna vibaka wa kimwili na vibaka wa kiroho pia.
Dawidi, Dawidi, na mtoto wako we, na mtoto wako we. You wish.
Kwa hiyo karibu sana, na wengi pale ni nyumbani, mmeishi kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati huu naomba tufungue maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 10 na 11, lakini pia tutasoma Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 14. Mimi nitasoma Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ile ya 5 na mstari wa 11 hadi wa 14, na msomaji mwingine atasoma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 10 na 11. Maandiko matakatifu yanasema katika ile sura ya 5 Mambo ya Nyakati wa Pili, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwepo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumtukuza Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu. Hebu sema wingu. Naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Sema utukufu wa Bwana. Naomba msomaji mwingine anisomee.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 8 na mstari wa 10 hadi 11. Maandiko yanasema, ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa na wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma Yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante fundi mitambo kwa kuniongezea sauti. Ujumbe wetu ni utukufu katika nyumba ya Bwana. Utukufu katika nyumba ya Bwana. Kwenye maandiko tuliyosoma kuna maneno mawili ambayo tunahitaji kuyafahamu kwanza. Neno moja ni neno ambalo linasema ndipo nyumba ikajawa na wingu. Alafu neno la pili utukufu. Moja kati ya mambo yanayofurahisha mwanadamu ni pale ambapo anajikuta anaishi kwenye viwango vinavyofurahisha moyo wake, pale anapoona anathaminiwa na watu wengine. Hakuna mwanadamu anayekubali kudharauliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Kila mwanadamu anatafuta kupewa heshima yake, na utakapojaribu kushusha heshima yake, hapo ndipo utamuona. Waingereza wanasema real color, utamuona kwa rangi halisi kwamba kumbe huyu ndio fulani. Kwa hiyo tunapozungumzia utukufu, ni neno lenye maana kubwa sana katika maisha ya kila siku. Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, Nyakati wa Kwanza na Nyakati wa Pili, ni habari ambayo imetokea kwa wakati mmoja. Ni historia ya wakati mmoja, kipindi ambacho Israeli imegawanyika makundi mawili, taifa moja limegawanyika makundi mawili, kama ambavyo ilivyo Sudani ya Kusini tayari imegawanyika makundi mawili, na mataifa mengine yaliyogawanyika huko. Kuna shida ilitokea wakagawanyika makundi mawili. Lakini tunapozungumzia Wafalme wa Kwanza na tuliposoma Nyakati wa Pili, habari hii ilikuwa ni kabla ya kugawanyika kwao. Hii ilikuwa ni wakati wa utawala wa Suleiman, bado likiwa taifa moja chini ya Suleiman. Na Daudi alipokuwa karibu na kufa, Mungu alimwambia Daudi, sasa ni wakati wa Israeli kunijengea nyumba ya ibada. Kabla ya hapo walikuwa wanakutana kwenye hema ya kukutania kama nilivyozungumza hapo awali. Lakini katika kujenga hii nyumba ya ibada kuna masharti Mungu alimpa Daudi, akamwambia wewe utafanya maandalizi ila hutajenga kwa sababu ulimwaga damu sana. Daudi alikuwa mtu wa vita. Alikuwa mtu wa vita. Lakini kuna makosa pia aliyafanya kwenye utawala wake. Na yale makosa yaligharimu ufalme wake, yaligharimu familia yake, yakagharimu pia cheo chake na heshima yake pia. Kilichomuokoa Daudi ni roho ya toba. Sema roho ya toba. Kuna watu ni wagumu kuomba msamaha. Unajua mgumu zaidi tangu ulimwengu kuumbwa kuomba msamaha ni shetani. Na hata maandiko yanasema hata shetani na mapepo yanaamini, lakini hayawezi kufanya nini? Kukiri. Mtu anajua kabisa hii nimekosea, huyu ndugu nimemkosea, lakini kumwambia omba msamaha, we shida. Wapo wanaume na wanawake wa jinsi hiyo, lakini Daudi hiyo ndiyo iliyomsaidia sana. Hata alipoonywa hakuangalia cheo chake, hakuangalia heshima yake, alishuka. Kuna watu walikuwa wanaweza kuomba msamaha, Lakini mwingine anaomba msamaha kwa sababu anajua sasa nitafanyaje, huyu mwanaume asije akaninyima hela ya kuemea. Alipofika Marekani, mama huyo sasa anashika dola. Mwangalie tu, mwangalie jirani yako, uone hiyo sura ni ya kuomba msamaha kweli. Yaani hata ni mchungaji unaitwa kwenye kikao cha kupatanisha, unavyomuona mwanamke utafikiri afande, utafikiri mgambo wa jiji la Mwanza. Na hasa umkute ndio hivyo, Mungu amembariki angalau ana sura kama hii ya kwangu ya kunyamazishia watoto wasilie kanisani, ndio kabisa. Haleluya. Maana sura zingine ni vile tu zinapelekwa pelekwa na matope mnayoyaita makeup, ni matope tu.
Barikiwe sana mchungaji. Barikiwe.
Mmoja alivaa t-shirt nyeupe kama bibi hapa, kumbe amepaka hayo matope, ila anafanya hivi na jasho yote
Yote.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hakuna ujinga kwa mtu anayeomba msamaha kwa mtu mwingine, sio ujinga. Hii ilimsaidia Daudi pamoja na cheo chake. Daudi alikuwa mtu mkubwa mpaka Mungu mwenyewe anasema roho ya Daudi ni kama roho yangu, lakini alikuwa na moyo wa kushuka. Kuna ndoa zingine tungeziokoa, lakini tatizo tu ugumu wa moyo wa kutubu tu, ndoa inaparaganyika. Ukiangalia kesi yenyewe ya kijinga kabisa.
Amen, amen.
Jeuri ya pesa. Kitu kingine kilichomsaidia Daudi ni moyo wa kumsifu Mungu. Daudi alipofika mbele za Mungu kusifu, hakuona aibu, hakujali cheo chake, hakuangalia nafasi aliyonayo. Sisi tukifika kanisani mpaka tubembelezwe, tusimame jamani. Tena mtu anasimama kama vile kwanza anaguna, unasikia utazani anasubiri anyanyuliwe, lakini anahitaji uwepo wa Mungu. Huyu anahitaji utukufu wa Mungu. Hakuna utukufu wa Mungu bila kuwajibika. Kwa Daudi alisifu, na hii ilimsaidia kukaribia kiti cha enzi. Tunapokuja kwa sisi wa Pentekoste, swala la kusifu, kusimama tu mbele za Mungu ni kazi kubwa. Viwango vyetu viko chini sana. Hata mpangilio wenyewe wa nyimbo za kusifu bado haujakaa sawa sawa.
Yes.
Huwa ninasema sana Dieudonné, mnanisikia? Ukienda kwenye msiba huwezi kuimba shangilia Yesu, shangilia shangilia, watasema huyu jamaa ndio karoga. Maana sasa anashangilia aliyemchukia akafanya nini? Kafa. Lakini ukienda kwenye harusi utajiachilia kwa sababu ni sehemu ya kufurahi mahali alipozaliwa mtoto. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kanuni tunapouendea utukufu wa Mungu. Daudi alizingatia sana hilo. Alizingatia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina, amina.
Huwa ninasema mara nyingi, kwa mfano tunaweza tukaimba nyimbo za pambio hapa tu au nyimbo za ngoma. Kuna watu wawili ambao tumewaonea kwenye nyimbo zetu za ngoma, nazipenda sana. Kuna Petro na Yona. Yaani mpaka leo tunaimba tu Yona hii, Yona hii, Yona walubilabicha, Yona hii. Mpaka leo. Petro na yeye, Petro hii, ikana Yesu lola hii. Jamani, wewe usomi kwamba Petro aliungama? Na tutakaa hapo karibuni saa nzima. Petro kana Yesu lola hii, Petro mchungaji sahi. Hata Petro huko aliko na yeye kama anatuchungulia sasa, hawa jamaa wana kesi na mimi.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina, amina.
Kwa hiyo hivi vitu vilimsaidia Daudi kufikia uwepo wa Mungu, kanuni ya kujishusha, na hii ilipelekea ile kujishusha kutafuta amani na mtu mwingine, lakini pia kujishusha jinsi anavyoendea ufalme wa Mungu. Nakumbuka nikiwa naangalia videos, ukiona vijana wa kule Kongo kule Kinshasa wanavyosifu, wanatoa koti zao wanafunga wapi? Kiunoni. Nilifikiri yule shemasi anataka kufunga koti kiunoni, alafu tena kaja kumvalisha mke wake jamani. Lakini sio vibaya. Nikamuuliza mchungaji vipi wale, akasema mzigo wake ule. Basi
Amen. Amen.
jamaa amefurahi mpaka akakosa hata cha nifanyeje, basi ngoja nikampe koti. Tafsiri yake, mama, vyote nilivyo navyo vya kwako. Haleluya.
Asante sana.
Kwa hiyo tukijifunza hizi kanuni mbili zitakuwa muhimu sana kwenye maisha yetu. Unajua tunaishi kwenye migogoro mpaka hatuaminiani kiasi ambacho sasa tunaanza kutiliana mashaka, hata kanisani tunaanza kuulizana utabakia utabakia. Maana sasa huyu ana mashaka na huyu, huyu ana mashaka na huyu, na mtu na yeye anajua unamtishia kubakia hapa duniani. Nani anataka abaki kwenye kazi za kampuni? Atakutolea jicho, sitabakia. Haleluya. Lakini hiyo ndio ninayotaka kusema kwamba Mungu alimzuia Daudi asijenge hekalu ila afanye maandalizi tu. Na anasema iligharimu familia ya Daudi kwa sababu dhambi aliyoifanya iliparaganyisha familia ya Daudi. Watoto wake wawili walifanya jambo ambalo halikuwa la kimaadili, na hata mwingine alitaka kumuua ndugu yake. Bado mwanaye Absalomu akampindua baba yake Daudi na kufanya mambo ya aibu mbele ya kusanyiko. Sasa mwanaye Suleimani ndiye aliyejenga hekalu sasa. Na alipojenga hekalu lilitakiwa kufanya nini? Kuzinduliwa, kuwekwa wakfu mbele za Mungu kwa ajili ya watu kuabudu. Hiyo ndio shughuli iliyotukutanisha leo tarehe 30. Na mimi naomba Mungu katika uzinduzi huu, hata maombi tunayokwenda kuomba mwishoni mwa ujumbe, tungependa kuomba pia Mungu azindue hata na nchi ya Kongo upya, kwa sababu leo ni tarehe 30,
Sikukuu.
siku ya uhuru, uhuru ambao ni uhuru wa bendera, lakini bado nchi ile inahitaji uhuru wa fikra.
Yes. Tuko utumwani tu.
Uhuru wa fikra unahitajika. Kama ni nchi ina wasomi wakubwa wamefundisha vyuo vya nje ya nchi, lakini bado connection ya barabara tu ni tatizo. Maana yake tunahitaji pia kuomba uhuru wa kiroho wa fikra za watu zipate ukombozi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina, amina.
Tunaweza kuona kwamba ni furaha kuwa katika nchi za ugenini kama Israeli pia walipokuwa nchi za ugenini, lakini nakumbuka kuna wakati walisema, ukisoma Zaburi ya 126, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukavitundika vinubi, kwa sababu wenyeji wa ile nchi walianza kuwaambia, hebu muimbieni yule bwana mliokuwa mnamchezea kule kwenu.
Yeah.
Kama hivi wenzetu hao wanavyotutaniaga, mvae kama yale mavazi yenu ya Kiafrika, pigeni ile ngoma. Waisraeli wakaona hapana, hii mbona kama kejeli. Wakagoma kufanya chochote, kwamba tunataka Bwana uturejeze katika nchi zetu.
Asante sana.
Kwa hiyo tunaweza kufurahia watu wanaendesha magari, lakini hujui kesho kuna nini. Hujui atainuka Farao asiyemjua Yusufu, atainuka rais asiyejua Waafrika. Wengine wameshaanza kutoa maneno makali. Waswahili wana neno wanasema, wengine tuna uraia wa mchongo, uraia wa makaratasi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna haja pia tunaposherehekea kuzindua jengo hili, Israeli maombi yao yaliambatana na kuliombea taifa lao, kuomba uhuru wa taifa lao, kuomba ulinzi wa taifa lao.
Kuomba baraka za taifa lao, kuomba amani ya taifa lao, kuomba mafanikio ya familia katika jamii yao. Kwa hiyo ilikuwa ni uzinduzi ulioambatana na vitu vingi, sio jengo tu peke yake. Maana mahali tunapokutana na Mungu, tunakutana na Mungu ili aweze kujibu shida zetu, mahitaji yetu. Kuna watu wako hapa lakini mambo si shwari. Wengine wamekuja Afrika hawajui kitu pressure wala kisukari. Umefika Marekani tu kwenda check up tu, madaktari 10, mara huyu hiki, mara mzee una sukari. Na wanavyojua kupandisha hizo namba, iko 500, iko 200. Sasa hivi visukari sukari na vichumvi chumvi tunavyoambiwa tunavyo hivi. Saa nyingine unakuta mtu yupo kaisha kufa siku nyingi, ingawa mnaishi naye tu. Wako wengi wameficha hapa magonjwa ya pressure hapa. Mwingine usiona anatoka anaenda uani, kaenda kubugia tu kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina, amina.
Mwambie jirani yako usiishi kwa hofu.
Usiishi kwa hofu.
Kwa hiyo tutafanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Kwa hiyo uzinduzi uliambatana na vitu vingi, na watu walitoa mavazi, watu walitoa vitu vingi kwa ajili ya Bwana siku hiyo. Kuna maneno mawili tumeyasoma. Neno la kwanza tumesoma wingu la Bwana likajaa. Siku ya tukio hili kulikuwa na mambo ya ajabu na ya kushangaza. Wingu kwa maana ya mkono wa Mungu, nguvu ya Mungu ilishuka. Sasa tunaposoma Biblia kuna aina kuu tano za mawingu katika Biblia. La kwanza, kuna wingu tunaita wingu la Musa. Sasa kwa sababu ni kitu nataka tu nieleze kwa haraka. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto, ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hatutasoma, lakini ukiangalia hapo utakutana na maelezo yanayosema ya kwamba wote wakapita katika wingu na katika bahari, wote wakabatizwa ili wawe wa Musa. Linaitwa wingu la Musa kwa sababu ya kanuni ya maongozi Mungu aliyompa Musa. Na kwa nini maandiko yanasema wakabatizwa? Kwa sababu wingu lilikuwa juu yao na bahari ilikuwa imegawanyika pande mbili. Kwa hiyo ishara ile inaonyesha kwamba ni kiashirio cha kivuli cha ubatizo wa maji mengi katika Agano la Kale. Wingu lilikuwa juu yao, bahari ikawa imegawanyika makundi mawili, pande mbili. Lakini wingu hili la Musa lilikuwa na masharti, ambapo Biblia ukisoma mistari inayofuata kwenye sura hiyo ya 10 ya Wakorinto wa kwanza inasema, lakini wengi wakaangamia kwa sababu hawakuifuata ile sheria ya Bwana. Kwa hiyo lilikuwa ni wingu ambalo halikuhitaji uasi. Aina yoyote ya uasi ilileta madhara makubwa. Na ndio maana kwenye sura hiyo hiyo kwenye mstari unaofuata inasema mambo hayo yaliwapata ili kuwa mfano kwetu sisi tunaoishi katika nyakati hizi. Wakati wote tunapotembea kwenye uwepo wa Mungu, kuna kanuni tunapaswa kuishi na kuzizingatia ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aina ya pili ya wingu ni wingu jeusi. Ukisoma Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 hadi 22. Sasa tunapozungumza wingu la Musa na wingu jeusi ni maneno yanayotumika katika Biblia, lakini ni wingu hilo hilo moja. Maana yake ni nini? Katika Kutoka maandiko yanasema Bwana akawaongoza katika wingu mchana, nguzo ya wingu, na katika usiku nguzo ya nini? Ya moto. Uwepo wa Mungu ulikuwa ukiwafunika wana wa Israeli mchana, kwa sababu wanatembea katika desert, jangwani, kuna jua kali, saa nyingine hakuna miti. Kwa hiyo ilibidi wingu lile mchana litande juu yao, liwe wingu jeusi kutanda juu yao ili kuwapa kivuli kule wanako kwenda.
Na inapokuwa usiku ilikuwa ni nguzo ya moto ili kuwaongoza waweze kuona mwanga kule wanakoelekea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimekuambia kuna ukaaji wa kwenye kiti ili uepuke jaribu la maono wakati wa neno la Mungu. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni wingu jeusi. Wingu la tatu lilikuwa ni wingu la mashahidi, Waebrania 12 mstari wa kwanza. Basi sasa kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito utuzingao kwa upesi. Kuna watu wana mizigo mizito inayowazingira kwa upesi. Kuna mtu hasira zake utafikiri anazo kwenye WhatsApp. Ukifanya kidogo tu zishapanda. Tena mwingine nilimshuhudia ni mpendwa, anasema mchungaji, ana bahati huyu, alikuta vya washimiaka havijapanda. Yaani mtu ni mlokole alafu ana vingine huwa vinapanda wakati fulani. Yeah? Haleluya. Mke wako ni mshimiaka. Amekuta upepo haujavuma. Sasa unashangaa huyu kuna shida gani? Ana mzigo mzito unaomzingira kwa upesi. Kwa huyu mtu anahitaji wingu la mashahidi. Anahitaji umati wa kujifunza kutokana na mazingira na maisha na maadili ya Kikristo. Wako mashahidi waliotutangulia, watakatifu waliokuwa kabla ya sisi. Wengine wamelala katika Bwana, wako ambao wako hai. Wewe ukisema Yesu sio Mungu, ukisema Yesu sio Mwokozi, wao mchana na usiku wanasema ukubali ukatae, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu ni muweza.
Amen, amen, amen.
Hilo ni wingu kubwa la mashahidi lipo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Lakini linatusaidia kujifunza kwamba huyu mwenzangu alivyokuwa huyu sasa yuko hivi. Nilipofika Mozambiki kulikuwa kuna watu wawili. Mmoja yuko hapa lakini mwingine hayuko hapa. Lakini nashukuru wote wako katika huduma. Mmoja ni mchungaji yuko Louisville. Anaitwa mchungaji Mabamba. Pastor William anamfahamu. Na mwingine ni ndugu Liauma. Ukifika kwenye mji kama hujawafahamu hawa watu, wewe hujafika mara tano. Leo Liauma ndio na suti yake anapiga hizi, mnaita nini? Ndio tumba. Tumba tumbo. Kwa hiyo wewe hata kama ungesema hakuna Mungu, hakuna Yesu, Liauma akisimama hapo anakuambia ungejua nilikotoka, ungejua Yesu alikonitoa, ungejua maisha yangu ya nyuma, usingesema hivyo. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu, Yesu anaokoa, Yesu anaweza.
Haleluya, haleluya. Asante, asante. Ubarikiwe.
Historia zetu zinazungumza, maisha yetu yanazungumza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kuna mama mmoja alitembea akaenda huko akaenda huko akaenda huko. Alipofika kwenye chumba cha maombi akaombewa kwa jina la Yesu, akapata mimba. Leo ana mtoto. Huyo anasema Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anaweza.
Amen, amen.
Hilo ni wingu kubwa la mashahidi. Huhitaji kubisha tukuone wewe ni mbishi. Wako watu wametendewa mambo makubwa ila wameamua kunyamaza tu. Haleluya.
Amen, amen.
Aina ya nne ya wingu ni wingu la mvua. Wingu la mvua, wakati wa wana wa Israeli kulikuwa na ukame mpaka wadudu wakashambulia mazao. Lakini Mungu akamwambia Yoeli, waambie nitawanyeshea mvua ya vuli, nitawanyeshea mvua wakati wa hari. Lakini wingu la mvua linafananishwa na wingu la uamsho. Wingu la uamsho linapokuja lina mambo matano yanayoambatana nayo, kama lilivyo wingu la mvua. Wingu la mvua lina maji. Wingu la mvua lina ngurumo, Wingu la mvua lina upepo au kimbunga. Wingu la mvua lina umeme, ile miale ile. Alafu wingu la mvua lina upinde.
Asante sana.
Sasa tunapokuja kwenye uamsho, umakini huwa unakuwepo kwenye eneo moja. Kama ilivyo kwa wakati wa mvua, mafuriko ni mengi, maji ni mengi, lakini sio maji yanayofaa, sio safi na salama. Wakati wa mafuriko, kitu cha kwanza na huduma ya kwanza inayohitajika ni maji safi na salama, ili watu wasiweze kuingia shida. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Kadhalika wakati wa uamsho, eneo tunalokuwa nalo makini ni mafundisho. Wakati wa uamsho mafundisho yanaibuka mengi, kama tulivyo sasa hivi tuko kwenye wingu, watu wanaita revival, uamsho. Mafundisho ni mengi. Niliona kuna mchungaji mmoja, sijui niite ni mchungaji ama ni mchungaji yule, sijui nimuite ni nabii, maana siku hizi kuna watu wanaitwa Apostle Pro. Sijui mchungaji na yeye labda ni reverend ama most reverend ama right reverend, sijui. Kuna bishop pro hapo. Sasa yule jamaa anaombea watu, anaweka mguu namna hii, alafu watu wana na mabinti wanavyotaka kuolewa siku hizi. Binti mwenyewe anayetaka kuolewa hata ugali hajui kusonga, na yeye anataka muujiza. Wanapita asilimia kubwa, vijana niliona wachache ndio wanapita, eti ndio wanapata nini? Upako.
Upako.
Imeandikwa wapi? Huoni.
Umesoma wapi?
Ni wale watu wa ngoma, ndio maana wanauliza wapi na wapi, wapi na wapi. Na mabinti wamepanga tu na meshe zao. Mchumba gani utampata katikati ya miguu ya mchungaji? Mgeukie jirani yako mwambie kuwa makini.
Kuwa makini.
Na nyinyi mtadanganywa sana kwa sababu mnapenda sana wachungaji wa kwenye mitandao. Mshirika yuko kanisani ana grupu 10 za wachungaji. Huyu ni baba yangu wa kiroho. Atakurowesha kweli kweli. Kwa hiyo katika kipindi hiki tuko makini, ni wapi tupate mafundisho ya kweli. Hilo ndio jambo la muhimu. Wingu la uamsho linalofananishwa na wingu la mvua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yako mengi yanayotokea. Wingu la mwisho ni wingu jeupe. Wingu jeupe lilitokea wakati Yesu ameenda na wale wanafunzi wake, na mmoja akasema, watatu, mmoja akasema tujenge vibanda. Biblia inasema wingu jeupe likaja likafanya nini? Likamfunika. Wingu la neema. Lakini tafsiri yote hii ya wingu inatuonyesha uwepo wa Mungu ulivyotembea na wanadamu katika mazingira tofauti tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Ni jinsi gani uwepo wa Mungu unaweza kuwa pamoja nawe katika maisha ya ndoa, unapokuwa unatafuta elimu, kwenye biashara, unahitaji wingu la Mungu. Sasa wingu hili wakati wa uzinduzi wa hekalu lilidhihirika kuwashughulikia, kuwahudumia watu, kuwahudumia watu. Lakini kulikuwa na kanuni zilizotangulia ili wingu hili lishuke. Kulikuwa na mambo yaliyohitajika yafanyike, wingu lishuke, alafu utukufu wa Bwana udhihirike katika maisha ya watu. Tunakusanyika katika ibada zetu, lakini tunatafuta upako kwa gharama kubwa. Watu wanaimba mpaka mioyo inaenda haraka haraka, na hakuna hata mmoja wa kunena kwa lugha. Tunatumia nguvu nyingi. Yaani mtu anapiga ngoma mpaka anaenda kulala yuko hoi. Yaani mtu katoka kanisani kupiga ngoma kaenda kumeza tena vidonge vya mwili unauma.
Barikiwe sana.
Mpiga drums yuko wapi? Yuko hoi. Inawezekana kamaliza chupa 3 za maji ya kunywa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Tunapambana kweli. Kwa sababu gani? Ni ngumu kushawishi mbingu kama hatujatengeneza mazingira. Uwepo wa Mungu unaandaliwa mazingira, usipoyaandaa utafanya kimazoea tu. Ndio maana mpaka leo tunaimba Saulo akwea kina mabele, hajasimama vile alivyoanguka wakati ule yuko akwea kina mabele Saulo akwea. Sasa huo wimbo utagusaje mbingu? Na kwa sababu unavutia kwenye masikio, hakwea kina mabele ya, mpaka leo Sauli amekwea na mabele tu, hajainuka. Kuna kanuni za kulishusha wingu.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndiyo baba, ndiyo.
Kuna mwingine akisimama tu anaanza kusema, Bwana wewe ni mweza, unapendeza sana, Bwana unaenea, mbingu inaanza kutikisika. Mungu anapenda sifa. Kwenye swala la sifa, Biblia inasema Mungu anaiga tabia kama ya wamama. Pastor Saidi akisimama hapa akimwambia mke wake, leo umeua mtoto wa Washinya, ataanza kucheka hata kabla hajaambiwa acheke.
Amina, amina.
Na wakitoka kwenye gari atamwambia ubonge ume. Lakini sio eti anamlaumu, anamwambia na siku nyingine ufanye hivyo hivyo.
Hey, ubarikiwe.
Haleluya!
Amina, amina.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa.
Yes.
Na sifa ni maneno ya kuinua, kustahilisha kitu fulani. Mifumo yetu ya ibada, mifumo yetu ya maisha haisadifu, haireflect kuishawishi mbingu. Waimbaji, wimbo wa kwaya unachukua dakika 15. Na hizo dakika 15, dakika 10 ni praise tu.
Mapulize, mapulize.
Alafu unasikia wanatudanganya, mchezee Yesu, mchezee. Yeye mwenyewe hata kuchezea Yesu hachezi. Dakika 15.
Barikiwe sana.
Na huo wimbo umejaa malalamiko tu. Wakiziba kushoto tunapita kulia. Nani kakuzibia?
Waambie.
Ukishasikia mwimbaji hivi, mtu anakuja na wimbo, unamwalika mwimbaji anakuja na wimbo, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Ina maana mama mkwe wa shetani na shetani wambea. Mungu hataki twende mbele zake na lawama. Anataka tuache shida zetu kwanza, tuangalie ukuu wake na matendo yake yanavyotisha kama nini, ili aweze kuachilia ukuu wake katika maisha yetu.
Barikiwe, barikiwe.
Wakati mwingine hatukutani na wingu kwa sababu ya mazingira yetu. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Nimezungumzia neno utukufu. Nini maana ya utukufu? Sasa hapa uandike kwa utaratibu. Kwa Kiswahili cha kawaida neno utukufu tafsiri yake nyingine ni mng'ao, kitu kinachomeremeta,
Asante sana.
kitu chenye mwanga, kinachovutia, ng'ari ng'ari, kitu kinachoondoa giza. Kuna maneno mengi ya Kiingereza, lakini kwa tafsiri zingine za Kiswahili tunaposema utukufu tunamaanisha uzuri kabisa au fahari. Fahari ni kitu ambacho kinakupa kujivuna. Nini cha kujivunia? Utukufu ni ubora wa hali ya juu au chenye kustaajabisha au sifa njema. Zote hizo ni tafsiri za utukufu.
Au kinara. Kinara huwa tunasema kinara cha taa saba kiliwekwa katika hekalu kwa ajili ya kuangazia. Katika hekalu kulikuwa na maeneo matatu: ua wa nje, patakatifu na patakatifu sana. Sasa patakatifu ni mahali ambapo makuhani wote walihudumu hapo. Kulikuwa kuna kinara cha taa saba, kulikuwa kuna meza ya mikate ya onyesho. Unapoingia namna hii, kinara cha taa saba kushoto, kulia meza ya mikate ya onyesho. Mbele yako hapo, kabla ya kuingia patakatifu sana, kulikuwa na madhabahu ya dhahabu ama ya kufukiza uvumba. Kuhani alikuja mara mbili, asubuhi na jioni, kufukiza uvumba, na harufu ilitawala hapo. Nyuma kidogo huku kulikuwa na madhabahu ya shaba ya kuteketezea. Kwa hiyo hata mpangilio katika nyumba ya Mungu wa hivi vifaa ama furnitures vilikuwa vimechora kama alama ya msalaba. Unaanza kukutana na birika la shaba kwa ajili ya utakaso, unakutana na madhabahu ya kuteketezea, alafu unapopiga hatua huku unakutana na kinara cha taa saba, unakuja huku unakutana na meza ya mikate ya onyesho. Unapofika hapa unakutana na madhabahu ya dhahabu. Unaona alama hiyo imekaa kama alama gani? Alama ya nini? Alama ya nini? Kwa hiyo wana wa Israeli ni kama walitembea na msalaba jangwani. Sasa ukienda huko ndio unakutana na patakatifu sana. Sasa kinara cha taa saba hakikutakiwa kuzimika ili kuonyesha mwanga mahali hapo. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na lile wingu lililosema nguzo ya moto ambao waliita Shekinah glory, yenyewe ndio iliyokuwa inaangaza pale patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo patakatifu pa patakatifu kulikuwa na utukufu wake special, ambayo ilikuwa wakitaka kuondoka ule mwanga ule, lile wingu lile ama ile nguzo inaanza kuviringita, wanajua hapa ni kuondoka. Musa hahitaji kupiga mbiu, ni alama tu kwamba jamani, safari imefika. Alafu hapa patakatifu kulikuwa na mwanga wake pia ambao ni kinara cha taa saba. Ukienda ua wa nje kulikuwa na mwanga wake ambao ni wa kawaida wa jua. Kwa hiyo hema ya kukutania ama hekalu liliangaziwa na aina tatu ya nini? Ya mianga. Lakini hii kwetu inatuonyesha kama viwango vya mtu kumkaribia Mungu katika utukufu huu. Hapa patakatifu aliingia mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tafsiri ya jumla, utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa mng'ao wa Mungu. Naenda taratibu kwa sababu uandike. Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa mng'ao wa Mungu uletao uweza katika kutenda maajabu, kudhihirisha upendo, furaha, amani na fahari au ubora. Au utukufu ni heshima ya hali ya juu inayomfunika mtu au kitu kuhusu ubora wake na fahari yake. Na Mungu ndiye amekaa katika utukufu. Ndiyo maana mtu yeyote anayegusa utukufu wa Mungu anagusa mboni ya jicho la Mungu, na hatari lazima imjie. Anaapa kwamba utukufu wake hatampa mtu yeyote. Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa mng'ao wa Mungu uletao uweza katika kutenda maajabu. Ama utukufu ni heshima ya hali ya juu inayomfunika mtu au kitu kuhusu ubora wake. Ubora wetu sisi tangu tulipomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunao ubora katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa nizungumze mambo mawili. Moja, jinsi utukufu wa Mungu unavyofanya kazi. Alafu mbili, kanuni za kutunza utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unafanyeje kazi? Utukufu wa Mungu siku zote unageuza mambo katika mwelekeo wake. Mahali palipo na utukufu wa Mungu Kukiri kushindwa. Kinachoonekana kushindikana kinawezekana, na watu wanashangaa kwamba imewezekana vipi hii, kwa sababu utukufu wa Mungu uko mahali hapo. Kuna mambo wakati mwingine kwenye maisha yanaonekana magumu kwa sababu hatujakutana na uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu. Mbili, utukufu wa Mungu unaadhibu ikiwa utaenda kinyume na makusudi yake. Utukufu wa Mungu unaweza kukuadhibu. Kuhani alitakiwa aingie patakatifu pa patakatifu, lakini akiingia kwa mazoea, akiingia anavyotaka, ule utukufu wa Mungu ulioko mahali pale haukumwacha salama. Kwa hiyo haimaanishi utukufu wa Mungu kwetu tunapata uhuru wa kila kitu. Unatuhitaji kuzingatia kanuni ya maisha yanayompendeza Mungu. Tatu, utukufu wa Mungu unatoa majibu ya hakika katika maisha yetu.
Amen.
Utukufu wa Mungu ndio unaotoa majibu na tafsiri ya hakika katika maisha yetu. Watu wengine wanaweza kuwa na majibu. Mimi sina majibu yote hata kwa watoto wangu. Lakini utukufu wa Mungu unaposhuka mahali unatoa majibu hata yaliyoshindikana kwa madaktari. Tunauhitaji utukufu wa Mungu. Tunapokuja nyumbani mwa Mungu tunakuja na maswali, majibu tutayapata hapa, lakini kuna kazi. Tunakutana vipi na majibu hayo? Lazima tujifunze kuutunza utukufu wa Mungu. Wana wa Israeli pamoja na kupewa hekalu nzuri na uwepo wa Mungu ulikuwa mahali pale, lakini ilihitaji wautunze utukufu wa Mungu, uwepo wa Mungu, ili wingu lile lisiondoke. Na walipoenda kinyume, waliona mambo yalivyokuwa mazito. Ni kama ilivyo na sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanuni za kutunza utukufu wa Mungu katika nyumba ya Mungu au mahali pa ibada. Kanuni za kutunza uwepo wa Mungu katika nyumba ya Mungu au mahali pa ibada. Nisikilize vizuri. La kwanza, utakatifu. Hapa ninamaanisha usafi wa kiroho. Nisomee Nyakati wa Pili ile sura yetu ile ya 5 mstari wa 11.
Pili.
Wa Pili sura ya 5 mstari wa 11. Twende taratibu tu dakika chache hapo, alafu twende kwenye maombi ya pamoja.
5
11.
11 Biblia inasema 5:11. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliowapo walikuwa wamejitakasa.
Kwanza, ili tuweze kulinda uwepo wa Mungu ni lazima kanuni ya utakaso iwepo. Kanuni ya utakatifu. Hebu sema utakatifu. Utakatifu.
Utakatifu.
Asante mzee. Kimekuwa ni kitu hadithi. Ukihubiri injili ya utakatifu unaonekana unahubiri injili ya ushamba. Jana tulipokuwa kwenye msiba, mchungaji alipokuwa anazungumza kanusho 5, akasema moja kwamba mazishi sio kumhukumu mtu, anayehukumu ni Mungu. Watu wote amen. Maana watu wanapenda sana lugha za kuonesha kana kwamba wanapongezwa hivi. Sasa mchungaji alipokuja kusema waliookoka watafute kanisa zuri linalokemea dhambi, amen zilikuwa ngapi? Kwa sababu watu hawataki kukemewa, wanataka sisi hapo tukisimama tuhubiri injili ya kupakapaka mafuta. Kuna mtu hapa anakwenda kuona vitu vyake, kuna mtu hapa anakwenda kupenya hapa, anakwenda kumiliki baraka. Hufanyi kazi, humiliki chochote. Kafanye kazi kanuni ya Mungu. Mungu anabariki kazi ya nini? Ya mikono.
Amen.
Wa ukweli. Tujifunze kwa Daudi, alikosea na alipoambiwa amekosea alikiri. Ili tutunze uwepo wa Mungu, lazima tujifunze namna ya kujitakasa mbele za Mungu, na sio kujitakasa kama kwa liturujia, kwamba vile tunavyosema wimbo wa msamaha. Mwingine anaomba wimbo wa msamaha, mikono kaweka hivi, miguu yangu ni mirefu, naomba Bwana nipe mifupi. Kwa ishakuwa ni mazoea. Hii ni ile ya kutoka moyoni, maana Mungu ni mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Kanuni ya utakatifu ndio itakayotunza uwepo wa Mungu, utakatifu wa moyo. Pili, usafi. Ili uwepo wa Mungu uwepo, Mungu aliwaambia wana wa Israeli wawe wasafi. Hebu sema usafi.
Usafi.
Si unaona watu wamependeza hivi? Hii si nyumba ya Mungu ya ibada hii. Lakini watu watachomoka hapa, utafikiri ameambiwa nyumbani kuna majambazi, nyumba yako inavunjwa. Watu wamevaa magraspere hapa, sijui nini. Wale waliopitia changamoto, nafikiri hata mchungaji mpaka mmefika hapa mlipitia changamoto hiyo ya kusali kwenye makanisa ya wazungu. Mkitoka tu walishafika. Kwache kwache, dai pachooni, sijui hivi. Lakini ukiangalia wanaorushiwa hizo picha wamependeza, wameula meshe, usiseme wigi ndio kabisa la dola 500. Tunakuwaje wasafi wa mwili, hatui wasafi wa mazingira? Hata maandiko yanasema, Roho Mtakatifu anasema unapoingia kwenye maombi jipake mafuta. Sio unafunga siku mbili mpaka mdomo unanuka eti kwamba wewe ndio muombaji sana. Jipake mafuta, sura iwe safi, sio umenuna kama mlinzi wa afande. Yaani hata Roho Mtakatifu akichungulia, sasa huyu naanza naye wapi? Yesu anasema jipake mafuta, alafu ndio uingie chemba uombe. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:12 hadi 14, Kumbukumbu la Torati, Mungu aliwaambia wana wa Israeli kanuni ya usafi ya kulinda nini? Hema. Hii ni nyumba ya ibada tumezindua leo. Ni lazima tuiheshimu na kuifanyia usafi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kuhusu kanuni ya vyoo. Nitazungumza tu kwa lugha inayoeleweka. Akamwambia mnapokita hema, ukitaka kwenda kujihifadhi, Tanzania tunasema kuchimba dawa, nenda na jembe, fukua, hifadhi kande hapo, alafu fukia. Soma hapo utaona, ili nikishuka nisikute kitu kimezagaazagaa hovyo. Majumba yetu ni masafi, na kama usipokuwa msafi kwa mazingira ya Marekani, shauri yako. Kuna mahali sio kwa kuambiwa, hata mimi mwenyewe, watu wanaenda kwenye nyumba ya mtu kutembelea, kutoa pole, wengine wanaanza kutapika. Kutapika, sitaki nitaje state na nani. Tapika, nyumba haieleweki. Chungulia jikoni, masufuria mengine sijui ni ya nani. Mlokole huyo. Hata kama kweli tuko busy na kampuni, hebu yatengeneze mazingira ya mtu aliyeokoka. Ni mtu nadhifu, mstaarabu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini kuna wale wasafi kabisa, lakini mtu ni msafi nyumbani kwake, ila nyumba ya Bwana Baadaye hapa watu watatumia chakula, lakini mtu hata kuokota chupa hana habari. Ila mkienda kwenye maukumbi ya sombe, maukumbi ya baby shower, mna banana, hamtoki mpaka mmeacha mmesafisha ukumbi wa watu. Kanisa ni kazi ya mashemasi. Bwana Yesu asaidie sana.
Asante sana.
Kama hii ni nyumba ya Mungu, tunamheshimu Mungu anayetenda makuu katika Maisha yetu, basi tuiheshimu na mazingira yake pia. Mwambie jirani yako uwe msafi mpaka kanisani. Saa nyingine ibada tunaipeleka haraka hapa, si tutamaliza hapa, lakini hapa watu watatoka saa 2 usiku hapa. Na kuna mwingine amekuja, sio kwamba kaja ibadani, kakopesha ya kwake hawamlipi na wafuata huko huko. Mwingine ukimwona, anyway, usafi. Haleluya.
Amina, amina.
La tatu, nidhamu mahali pa ibada. Ili tutunze uwepo wa Mungu tunahitaji nidhamu. Jamii zetu wakati mwingine niwaambie, Roho Mtakatifu anahitaji utulivu. Tunapokuwa watu wa kelele, watu wa kuongea ongea kanisani hovyo. Ulitoka saa ngapi kwenye kampani jana? Nakwambia si nilikosa wa kunirudisha nyumbani. Sasa nani alikupeleka? Yaani watu mnaanza ibada mpaka mnamaliza, ni story imenoga. Akiona mhubiri unawashtukia, unasikia amen, ujue wanakuzuga hivi. Unafikiri hatujui? Tunajua. Sasa kama una tabia hizo kanisani, sahau kuhusu uwepo wa Mungu. Hapa sio mahali pa stori zinazohusu maisha yetu. Hapa ni mahali pa kumsikiliza Mungu. Mungu, nataka nikuone kwenye maisha yangu. Usipokutana na Mungu kwenye kipindi cha sifa, basi mwambie Mungu nikutane na wewe kwenye neno lako, kwenye maombi, kwenye kipindi cha sadaka, hata kwenye matangazo. Nidhamu. Nisaidie kumwambia jirani yako tulia. Watu hawana utulivu. Hivi Pastor John, hivi viti vya kanisani huwa vinapakwa upupu? Upupu mnaujua?
Waka.
Hivi waga vina upupu? Maana mtu hatulii. Unajua kanuni ya kumjua mtu mbea? Wambea mnawajua? Kanuni moja ni kuto kutulia. Kanuni ya pili, mgeukie jirani yako umwangalie usoni. Ndani ya sekunde 5 akikapua, ujue huyo bonge la mbea. Mwangalie. Kwa sababu kuna watu ukimwangalia, hey, wewe mbona unaniangalia, wewe mbona unaniangalia angalia? Sasa wewe umeniona na nini? Kwa nini kanisani hutulii? Unaenda kuweka genge nje. Yaani anawachwa, ana habari anataka iongee iliyopita jana kwenye harusi, sijui kwenye baby shower, sijui kwenye msiba.
Mwambie.
Anawashwa mpaka kanisani. Akimwona mama fulani tu, hata kama alikuwa amekaa hapo, huyo unamuona ashahama. Vipi ulikuwa kwenye msiba? Na akwambia zilipigwa kule. Ni hatari. Mpaka na chanzo cha marehemu kufa anakijua. Bwana. Ukimuuliza watu wanasema watu wakina nani kanisani? Na mtu anatoka kanisani, si ile habari ya fulani nilisikia kanisani huko. Neno la Mungu hana. Mtu amekuja kanisani katoka na umbea badala ya kutoka na ujumbe uliohubiriwa. Na nitashuka kweli kweli. Haleluya. Jambo la nne, ili tuweze kuutunza uwepo wa Mungu kanisani, ni lazima tuwe na umoja wa kweli. Biblia inasema katika ule mstari wa 13 wa kikundi hicho, kifungu hicho cha maandiko, kwamba hata ikawa Walawi walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti kwa pamoja, vinanda na kila kitu. Hebu fikiria waimbaji wasimame hapa. Naomba mmoja apige kinanda hapa mara moja. Changamka. Nataka nitoe huo mfano alafu nimalize ujumbe wangu. Hakuna.
Kita soma lile andiko mzee. Nyakati wa Pili 5:13.
Nyakati wa Pili 5:13 Biblia inasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja wakizikishisha sauti zao
Kama pamoja.
Pamoja.
Hebu piga kita. Si ndio hiyo hapo eh?
Ndiyo.
Sasa hapo nikitaka kuimba, subiri. Nikitaka kuimba naimba tu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, si ndio eh?
Ndiyo.
Ainuliwe ametenda mema. Alafu nikitaka kuremba remba, ainuliwe Bwana wa mabwana, si ndio eh?
Yeah. Barikiwe.
Sasa hapo si tumeenda pamoja na kila mtu si hajaanza kuhisi wingu linataka kushuka.
Safi sana. Yeah.
Sasa hebu piga tena. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Amina.
Ainuliwe Bwana wa mabwana. Hivi kuna wingu litashuka hapo?
Hakuna barikiwe sana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen.
Barikiwe sana.
Na nataka nikwambie, praise and worship, hakuna watu wanaokwazika kanisani haraka kama waimbaji. Mwenzao tu akienda tofauti tu aishakatwa jicho. Yaani utashangaa amewekwa mtukati, akija huku anacho, akienda huku anayo, anawaharibia. Uwepo wa Mungu unahitaji kanuni. Mziki ni spirit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Siku hizi hata watu wa ngoma, ngoma hizi za kayamba zinapigwa tatu pale. Unasikia na wao wana test mitambo. Hawazoezoi hivi hivi. Unasikia moja ni sasa unakuja kukutana na kayamba, bibi kaishachoka na yeye anashika kayamba. Kayamba anaishika hivi. Kayamba inapigwa namna hii. Inapigwa namna hii. Wewe unakuja kusimama hapa, sijui utafikiri umelazimishwa. Oh tata. Oh tata. Kayamba kani? Nyang'anya hiyo kayamba huyo anaharibu.
Ajue kupiga. Barikiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwepo wa Bwana una mpangilio wake. Zamani watu walikuwa wanakaa msururu, wapiga kayamba wana nguo zao kamili, ngoma inapigwa kistaarabu. Ni gharama. Kwa tunapokuja pamoja, tunakuwa kwanza na mpangilio namna tunavyokwenda kumsifu Mungu. Lakini tunaposema tunashirikiana, ni lazima iwe ile ya kutoka ndani ya mioyo. Amen.
Amina, amina.
Sio, unajua wakati mwingine tunaweza kushirikiana ile ya ngoja twende ili na sisi tukiwa na jambo na wao waje. Hiyo sio. Tunapokuwa nyumbani mwa Bwana, kila kitu chetu tunakifanya kwa pamoja. Kama tuna kwaya tatu, lazima zijifunze kushirikiana. Letu linakuwa ni moja, tunalinda utukufu wa Mungu. Bahati mbaya wa Kristo, mmoja akifanya kosa tu, wa kwanza kumdhalilisha Mkristo huyu ni Wakristo wenzao, sio wapagani. Wanaoongoza TikTok ni Wakristo, mpaka na wengine wanafukuzwa kazi kwa sababu ya kuzama kwenye TikTok. Watu wamekuwa kama vichaa, kama zezeta. Unamkuta mtu anachekacheka mwenyewe bila mpangilio tu. Mume wake hamchekei, mke wake hamchekei, lakini TikTok anaichekea. Hii dunia hii. Acha uzezeta. Haleluya.
Amina, amina.
La tano, unapotaka kulinda uwepo wa Mungu, Lazima uamini Mungu yupo. Mwambie jirani yako, mimi namwamini Mungu, wewe je? Uwepo wa Mungu unaendana na kuamini makusudi ya Mungu. Na pia uwepo wa Mungu unalindwa na kanuni ya kusifu na kuabudu. Wakristo tumekuwa wachovu sana kwenye mambo ya kusifu na kuabudu. Ngoja niwaambie. Unajua siku hizi watu wameshaanza kuhalalisha vitu vya ajabu. Kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa kwenye hawa watu wa dunia, wanaitwa watu sijui wa Ekonda sijui nini. Siku hizi zimeboreshwa, wamezirekodi. Sasa wamama wa kanisani ndio wanaongoza kwenye hizo sherehe zao. Usikie tolande na tola, tolande na umetola ndele ngapi na umekuja nazo nyumbani ngapi? Mtu kutuma pesa ili ukoo wake utajwe kwamba ukitaka pisi kali sijui nini uwaone hela hiyo watu wanabishana mpaka wanatuma, lakini mchango wa kanisa sahau. Na huyu mtu anahitaji uwepo wa Mungu. Huyu mtu anataka kumuona Mungu. Tunafanya mzaha na mambo ya imani. Hujui Mungu amekutoa wapi. Ili kutunza uwepo wa Mungu lazima uwe na mazingira uliyoyatengeneza. Kama unaweza kucheza kwenye sherehe, basi kanisani ni zaidi ya unavyofikiri, na bila kuangalia jirani anakutazama nini. Vipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Waimbaji, wanamuziki, wapiga kayamba, wapiga ngoma, Biblia inasema walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti zao kwa pamoja, wingu likashuka. Unajua wakati mwingine kunakuwa na hii hali, watu wanajaana kwenye ngoma wote. Sio mbaya, nzuri, lakini Mungu pia anahitaji utaratibu. Haleluya.
Amina, amina.
Hii hata wapiga ngoma wanahitaji hewa pia. Sasa tunaenda kujazana wote pale. Kama ni wapiga makofi watano, si ndio wakae hapo? Wengine si tukae huku. Lakini watu wote walishaingia pale. Na wengine hata makofi yenyewe sijui ni makofi, mtu anapiga makofi namna hii. Makofi gani hayo? Simama mahali ulipo.
Amen. Amen.
Haleluya. Mama, panga watu kwenye kayamba. Hii. Mimi niliona hii inapigwa kwa ufundi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Asante sana.
Inapigwa kwa ufundi hii. Hii. Mwingine anapiga na mkono mmoja namna hii. Na haya maneno yenu ya pole za pole za sijui pole za ndio nini. Haya sio mbaya, yote ni mazuri. Lakini kumsifu Mungu kuna utaratibu wake. Wingu halishuki hivi hivi. Vinginevyo kusifu kwetu kutaonekana kama fujo. Tunapokuja kwenye nyumba hii ya Mungu tuliyoizindua leo, ni lazima tuzingatie hayo mambo ili tukutane na uwepo wa Mungu. Tukikutana na uwepo wa Mungu, anafanya mambo mapya. Mchana tulipoanza ibada na jioni hii ya leo, mwambie Mungu akayazindue mambo yaliyolala kwenye maisha yako. Biashara, kama kuna marafiki wazuri ambao kwenye maisha yako wamekutoka, huu ni wakati wa kumwambia Mungu arejeshe. Tunahitaji watu, lakini tunahitaji watu sahihi. Kama kuna vizazi vimekwama, basi Bwana akazindue upya na maisha yako. Kama Israeli, uzinduzi uliambatana na baraka za Mungu kwenye maisha ya watu. Lakini pia usisahau nchi yako. Usisahau nchi yako. Hata kama leo sio siku ya uhuru wa nchi yako pengine, lakini ikumbuke nchi yako. Yawezekana kuna mambo hayaendi vizuri. Nchi nyingi za Afrika rushwa ni kubwa kubwa ya kupita kawaida. Lakini zaidi sana ikumbuke nchi ya Kongo, kwamba Mungu uliyetubariki namna hii, hebu ikumbuke na nchi hii.
Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Yaguse maisha yangu, yaguse maisha yangu, yaguse maisha yangu, yaguse maisha yangu. Katika uzinduzi huu, zindua pia maisha yangu, zindua akili zangu, mipango na malengo yangu, yale yasiyoenda sawa sawa, Bwana uyarekebishe. Naenda kinyume, naenda kinyume na kila roho ya uharibifu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Gusa maisha yangu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu. Nifundishe, nifundishe kunyenyekea, kujishusha, ili nikutane na wingu wako na utukufu wako. E Bwana, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, kumbuka nchi yangu, kumbuka nchi yangu, kumbuka nchi yangu. Natamka uhuru wa kweli, ukombozi wa kweli, ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kiuchumi, maendeleo, maendeleo ya kiroho na ya kimwili katika nchi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya rushwa, roho ya rushwa, roho ya rushwa katika nchi yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naomba kusanyiko lote likaribia katika madhabahu hii. Piga hatua. Utukufu na heshima vina wewe Mungu, wastahili kusifiwa. Tunaweza kushuka. Mungu, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yehova? Mfariji kama wewe Yahweh? Ni nani kama wewe Yesu? Hakuna mwingine kama wewe. Nasema hakuna. Nasema hakuna. Nasema hakuna. Nasema hakuna. Nasema hakuna. Nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yesu? Ponyaji kama wewe Yahweh? Ni nani kama wewe Yesu? Sema hakuna, nasema hakuna, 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 nasema hakuna, nasema hakuna. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Haleluya, mwambie Bwana hakuna mwingine kama wewe. Nasema, nasema hakuna, hakuna, hakuna. Mwambie Bwana hakuna mwingine kama wewe.
Kisha miezi mingine 6 ambayo tunaianza kesho. Unapomaliza hii nusu ya 2024, mwambie Bwana, mwaka haujaisha, nataka nikuone, nikuone kwa watoto wangu, nikuone kwa familia yangu, nikuone kwenye miradi yangu. Kama kuna roho zinasonga uchumi wako, kuna matapeli wamejiingiza kwenye biashara yako, mwambie Bwana, yatosha, yatosha, yatosha. Hebu paza sauti yako mbele za Mungu, paza sauti yako mbele za Mungu, paza sauti yako mbele za Mungu, paza sauti yako mbele za Mungu. Muujiza unao mikononi mwako, muujiza unao mikononi mwako. Paza sauti yako, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu. Paza sauti yako, paza sauti yako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yawezekana umekuwa na matokeo mabaya katika shule, umekuwa na matokeo mabaya katika shule. Mwambie Bwana, nataka nione matokeo yakibadilika, nataka nione matokeo yakibadilika. Ninaporudi shule, nataka nione viwango vya tofauti. Yawezekana unahisi una mkosi, kila mchongo unayopata anakuacha katika mazingira yasiyoeleweka, anakuacha katika mazingira ya kustaajabisha. Mwambie Bwana, gusa maisha yangu, usiguze Bwana, nione mkono wako, nione mkono wako, nione wingu lako, nione wingu lako, nione wingu lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tunaharibu roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia. Hebu jisikie kujiachilia mbele za Mungu, jiachilie katika wingu, jiachilie katika utukufu wa Bwana, jiachilie katika utukufu wa Bwana. Mkono wa Bwana umezunguka mahali. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza, Yesu anaweza, anaweza Yesu. Inua mikono yako juu. Abariki Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Yeye anaponya, anaponya Yesu. Tena yeye analinda Yesu, analinda Yesu, analinda. Mwambie Bwana usianguke pamoja na wewe.
Kuna kitu kinachogusa moyo wa Mungu kama kujinyenyekesha na kujitiisha chini ya uvuli wake. Inua mikono yako, mwambie Bwana nahitaji msaada wako. Mwambie Bwana nahitaji nikuone. Mwambie Bwana nahitaji uguse afya yangu, gusa maisha yangu, gusa utukufu wako. Zindua Bwana pamoja nami, zindua yaliyomo kwenye maisha yangu, zindua yaliyomo kwenye maisha yangu, zindua yaliyomo kwenye maisha yangu. Siku ya leo ni ya tofauti kwako, ni siku ya kipekee. Umeugawa mwaka, umeugawa mwaka, umegawa mwaka kwa ushindi, umegawa mwaka kwa viwango, umegawa mwaka kiufunuo, umegawa mwaka kiufunuo, umegawa mwaka kwa namna ya kipekee. Unapoianza mwezi wa Julai, anza Julai kwa kishindo, anza Julai kwa kishindo, anza Julai kwa kishindo, anza Julai kwa kishindo. Bwana amezindua baraka zake pamoja nawe, ameachilia mkono wake kwenye maisha yako, ameachilia wingu lake kwenye maisha yako, ameachilia utukufu wake kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaokudharau, wanaokushusha, wanaokunena mabaya, wakuone mtu mwingine katika mwezi Januari, katika mwezi Julai, katika mwezi Julai, wakuone mtu mwingine, waone mtu wa tofauti, waone mtu wa viwango, waone mtu asiyeshindwa, waone mtu anayelea, waone mtu anayesonga, waone mtu anayepenya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana wa kutenda, Bwana unayegusa mioyo yetu, Bwana uguse mioyo ya watu, tenda na watu Bwana. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye msaada, kimbilio letu Bwana, wakati wote. Asante Yehova, maana wewe ni Mungu, Bwana usiyepatikana, Bwana unayeonekana kila leo.
Tunalibariki jina lako. Asante.
Asante Bwana, nena na watu
Asante kwa kumponya mama yule.
jina.
Asante kwa kumponya baba yule.
Asante Yesu, gusa mioyo ya watu, gusa mikono ya watu, gusa Bwana, pindua maisha ya watu, gusa, kutana na watu wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu unayepatikana kila leo, msaada wakati unaofaa na usiofaa, msaada wakati wote. Huruma Bwana, kutana na maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na maisha ya kanisa, kutana na mama yule, kutana na mahitaji ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe ni Mungu.
Navyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko. Mwambie Bwana wanichukua mimi, wanichukua mimi na masumbuko. Mwambie tena wanichukua mimi, wanichukua. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi, sijasikia drums. Drums tuongoze kwa makofi na vigelegele. Drums tuongoze kwa makofi. Piga filimbi kwa Yesu, piga filimbi kwa Yesu, piga drums kwa Yesu, piga vigelegele, piga makofi. Shangilie Bwana, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Haleluya, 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 haleluya. Pokea sifa, ongeza makofi. Sijasikia drums, sijasikia drums. Ongeza makofi na
Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kuna matangazo kidogo kuhusu, mmeona hivi vitambaa, si tena kwa kila yeyote yule achukue chupa la maji au chochote kwa kuweza kuweka huko juu. Tuwe waangalifu kama tulivyofunzwa kulingana na usafi.